Nashukuru mwanzo, naheshimu huu mwavuli na mheshimu baba na mama. Kama sio hao singefika jinsi hivi nilivyo, na kama sikuniombea pia watoto wangu wangekufa mmoja mmoja. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru Mungu, kulikuwa kuna watoto wangu wawili walikuwa ni wagonjwa sana, ugonjwa wao ilikuwa ni ulcers. Mmoja alikuwa akishinda na njaa, basi akigusa chakula anatapika mpaka anashaona mchanga wewe mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tulivyokuja tukaomba tukaungana pale, alafu na baba pia akasema ya kwamba mshikane, muombee hilo jambo mpaka muhakikishe limetendeka. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru watoto wale wamepona. Watoto wale wamepona, hata wanaendelea na hii saumu yao, lakini bado tunawadai kwa huu ufalme wa Mungu wa uhaki. Ni hayo,
Nashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii imenifanya jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yangu. Kusema tu kweli, nashukuru Mungu amenipa amani, amenipa furaha. Jinsi ambavyo nimeingia mahali hapa na siku ya leo, nataka nimshukuru Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwamba Mungu amenitoa mahali, amenitoa katika hatua moja, amenipeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana sing'ang'ani sana. Sasa nimetulia tu, Mungu mwenyewe anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nimtukuze Mungu kwa ajili ya baba yangu, nanyenyekea sana nikiwa chini ya mwavuli huu, niko salama, Mungu amenilinda. Ndio kwamba kuna magonjwa, kuna hatari nyingi, lakini Mungu ameniepusha na hatari nyingi. Ameniepusha na maajali, ameniepusha na maaccident, ameniepusha hata na hatari nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ameniepusha hata na yani vijimambo mambo vingi sana. Pengine hata jana nilikutana na tandu kwa nguo lakini haikuniuma. Nilikuwa natoa nguo hivi nivae, napata jitandu linatembea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si ni Mungu jamani? Unaweza kosa kuiona ukapata imeingia ndani na ukavaa na ukang'atwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nataka nishukuru Mungu. Kusema tu kweli, nikiona niko mzima natembea si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanapatwa tu na hatari nyingi. Mungu awabariki.
Kuwapa ushuhuda yale ambayo Mungu ananitendea kupitia kwa baba. Nashukuru tena sana kwa kumleta ule mtumishi wa Mungu na mheshimu baba na mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna yule mtoto wangu Modi. Yule Modi juzi alipanda pale kwa nini? Kule juu. Mimi niko naishi juu, yani naishi kwa ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtoto akawa sasa anataka kupanda hapo juu ili akae. Hasa huko ni chini. Hasa vile anataka kuruka ili apande, nikawa kuna mtu namwombea huko ndani. Roho ikaniambia hebu toka uangalie huyo mtoto. Nilivyotoka hivi ni Modi anang'ang'ana kujisukuma hivi na juu aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, Mungu alimtetea yule mtoto. Nashukuru Mungu tena sana. Mungu ni mwema, analinda watoto wangu, ananisaidia. Kama si Mungu mimi singekuwa vile nilivyo. Mungu amenitendea mambo mengi. Amenitendea, amenisaidia tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kikundi chetu kulikuwa kuna ndugu yangu ambaye alikuwa amewekwa ndani bila hata kosa lolote, mambo ya kazi tu, si unajua mambo ya hizi mambo za mahesabu hesabu, anafanya tu accountant. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akachukuliwa akawekwa ndani. Niliwaambia tu hawa watu wangu ambao tuko na kikundi na hao, tulishikana mikono pale nyuma na tukaomba na akatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, hakika kweli ukimuita Mungu anaitika na anatenda ya ajabu na anashangaza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, mbarikiwe.
Kila kitu kinaachiwa mimi, lakini nashukuru Mungu maana sijawahi shindwa hata siku moja kwa zaidi ya wale watoto. Sijawahi. Chini ya neema ya baba yetu, hakika kuna uwezo, na watoto hawanisumbui na wagonjwa, hawanisumbui na chochote, na wanampenda Mungu. Sasa nikiona kitu kama hiyo nasikia kweli hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida.
Kuna kitu ambacho unastahili kupenda baba yetu na kumwombea kila siku ili Mungu akazidi kumpeleka mbali. Ni hivi juzi tu nilikuwa nikijaribu sana, mimi kusema kweli nimejaribu, nilikuwa najaribu hata kutoa fungu la kumi, pesa zangu nafanya kazi pale, pesa zinapotea, hata sijui, nauliza Mungu, sasa mimi ni wa nini? Hata nikienda kanisa saa zingine natamani hata nisiende. Mimi napenda kanisa sana, lakini kila ninapojaribu kutoa hata shilingi pesa zangu zile kidogo ninapata pale kazini, najikuta Jumapili hiyo hakuna kitu. Nikajiuliza, Mungu, nitafanyaje? Lakini tangu tulipoanza hii maombi hii, niliambia Mungu, mimi sitaki kuwa mama ambaye si wa kawaida. Nataka unibadilishe mienendo yangu. Nataka mimi nikuone. Nataka nifanye kile ambacho uliniitia nifanye ndani ya nyumba yako. Na ndio hapo kuanzia tulipoanza nimeona mabadiliko. Hata ningekuwa ni wa zamani singeenda hata kwa bishop. Ningepeleka nini? Ningeenda kufanya nini? Maana pesa zote zimepotea. Lakini sasa nimemuona Mungu kupitia hii maombi hii. Ndio nawahimiza, hii maombi tangu ilipoanza sijakosa hata siku moja. Nimesema hapa sitoki. Kuna kitu kiko hapa, kile pastor ametuhubiria hapa, tu insist, tujaribu kukimbizana nacho. Unajua hizi baraka zetu, adui yuko njiani na anataka sana kutumaliza ili tusifikie baraka zetu. Lakini kupitia hii maombi hakika lazima tutamshinda. Tujinyime usingizi na tujinyime kila kitu, tutafute uso wa Mungu na hapa tutafanikiwa. Mimi nimemuona Mungu. Kupitia hapa nitaweza kutoa hata fungu la kumi sasa. Kazi yangu inaendelea na niko sawa sasa. Nikitoka kazini nikihesabu tule tumapato kidogo, naona kuna bakia kitu ambacho naweza kutoa kwa nyumba ya Mungu. Naona Mungu. Manake ilikuwa ni tisho kwangu, nilikuwa nalia, moyo wangu ulikuwa umejaa huzuni. Lakini kupitia sasa nina kitu naweza kumwambia Mungu. Mbarikiwe.